Ehe.
Yesu atukuzwe kanisa. Bwana Yesu atukuzwe kuhani.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Neema Shayo. Kwenye hii madhabahu leo ni mara ya pili. Nilikuja tarehe 30 ya mwezi wa 4. Nilipofika hapa wakati nakuja kutoa sadaka, kuhani aliniona. Baada ya ibada nilimuona. Akawa amenieleza ya kwamba kuna giza ambalo liko kwenye maisha yangu, na kweli nilikuwa nateseka, uchumi ulikuwa umeharibika kabisa. Nilikuwa hata gari nauza, lakini ile gari hakuna mtu anayelitaka. Baada ya kunieleza ofisini, alimuomba kuhani akatoka nje akaliombea lile gari. Lengo lake mimi lilikuwa niuze lile gari, lakini cha ajabu ile pesa niliyokuwa naitaka nimeipata nusu ya ile. Kwa hiyo gari langu limebaki, sijaliuza tena. Nimemletea baba sadaka, ukanywe supu.
Ehe. Umeniletea na mimi. Asante sana.
Asante baba, siache kuniombea.
Kuna watu wanatoa, wameanza kutoa na mate. Nikanywe supu bwana. Unajua hakuna kazi kubwa kama maombi.
Huo ni amina.
Haleluya. Alikuwa anataka kuuza gari.
Amina, huo ni
Yesu akamwambia unatakiwa ununue la pili, sio kuuza. Ehe.
kwa hiyo kwa habari ya uchumi, duka lilikuwa limeyumba, nimepata pesa, nimeweka vitu dukani. Kuna pesa nilikuwa nataka ya kodi nimeipata. Kwa hiyo gari bado ninalo.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Makofi ya uchoyo kabisa, piga makofi mengi. Haleluya. Nani kama Yesu? Nini kinashindikana kwake? Walitegemea mabaya kwako, Yesu akaleta mazuri. Walizani utaanguka, Yesu akakuinua.